Bwana kweli huyu professional kweli huyu. Kwa hiyo vitu kama vile yani mimi nasema hawa jamaa wajipange. Referee kaiacha, imepigwa cross goli.
Niko good.
Na mtazamaji wa Mawengi TV, na hapa tuko Kariakoo kwenye kijiwe cha Mwarobaini Majungu, na leo tumekuja kuzungumza yale ya kisoka yanayoendelea. Wekundu wa Msimbazi Simba patapotea, Fredi USM Alger anapishana na Ateba. Tuko hapa, utasikia yote kwa wadau wa soka. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Kwema?
Fresh.
Eli.
Kama kawaida.
Mbona kinyonge?
Uzima, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo.
Ateba anapishana na Fredi. Ateba goli 1, Fredi goli 5.
Sawa. Kwa unaniuliza kwa maana gani yani? Sijajua maana yako.
Mmepigwa au patapotea?
Ni patapotea kwa sababu Fredi tumemuona amefanya mengi toka alipokuja Simba mpaka leo umesema na goli 5. Na Ateba umesema na goli 1. Sisi kwa mimi binafsi yangu sija kumfuatilia Ateba mpaka alikotoka na alipofika kwetu. Sijamfuatilia, ila namfuatilia ni Fredi kwa sababu ni mchezaji wetu na pia nimemuona katika mashindano mengi.
Wewe kama mpenzi na mdau wa Ubaya Ubwela, hichi kinachoendelea kwa sasa hivi, manake Fredi alikuwa na consistency nzuri sana ya ufungaji, hususan kwenye msimu uliomalizika 2024 2023 kafanya vizuri, ila anakuja kupishana na Ateba ambaye bado hawajamuona shabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kama wewe, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kwangu mimi sijui viongozi wamefikiria nini, lakini kwa Fredi sisi tuna imani naye kwa sababu kafanya mengi toka alipotoka kutoka Rwanda mpaka hapa kuja kwetu Tanzania. Nimemuona Fredi hapa kati kitu na kitu kakifanya. Ushanielewa. Pia wana Simba tuna imani naye, ndio maana mpaka leo kabaki. Ila Ateba huwa hatuja wengi sana hawajamfuatilia Ateba na hatumjui. Pia tunamsubiri atafanya kitu gani kumshinda Fredi. Ni hivyo tu.
Na Ubaya huogopi kidogo nzalie Ubaya Ubwela. Mambo vipi?
Nashukuru Mungu la kwema kabisa.
Kwema. Wenzako wameachana na Fredi, Ateba kabishana, Fredi na Ateba wamepishana. Wewe kama mwambie nini cha kumwambia wewe mwenzako?
Mimi nasema hawa wanapigwa tu. Hawa wanapigwa. Hakuna professional akatoka Ivory Coast, Senegal, anakuja hapa anakaa benchi. Sawa, hicho kitu mimi nasema hawa watazidi kupata tabu. Wageuka upande wa pili. Hamna shabiki wa Yanga hapa kama itajia Azizi Mutambala. Sawa.
Azizi Mutambala?
Mona Lisa. Mona Lisa.
Mutambala.
Yanga Mutambala Mona Lisa, walizo ulinzi Mona Lisa ameachwa, ameweka pale boka boka. Hebu angalia usajili wa Yanga, watu ambao wanawachukua kuliko hawa. Mpaka sasa hivi bado Shabalala bado hana mpinzani.
Shabalala na mpinzani?
Hana mpinzani, hana mpinzani. Kacheza mechi nyingi. Ila anatakiwa sasa hivi apate mtu mbadala. Shabalala apate changamoto.
Labda performance yake.
Hata kama performance yake. Sawa. Shomari Kapombe pia vile vile atakuwa apate mpinzani wake.
Kuna kijili pale.
Sawa, bado kijana anaingia sabu. Sawa. Simba mimi nawashauri tu wafate usajili wanaofanya Yanga. Wanachukua mtu, wanaweka mtu zaidi ya mtu.
Ila Fredi aliwaweka afu anaondoka. Umepumua?
Sasa ndio maana kama vile vile tena mimi nashukuru vitu viwili, kumuondoa Fredi na kuzidi kumng'ang'ania Mo. Ili sisi tuzidi kuwapiga hawa.
Umesikia ngoja akujibu. Kafurahi kasema kuwa anajisikia vizuri kuondoka Fredi na kuondoka Fredi na kumwachia Mo.
Bwana, hapana, yule ni tajiri.
Kubaki Mo.
Mchezaji hana timu kumbuka. Ele anaweza kwa Tanzania, kesho akawa sehemu nyingine, ndio maisha yake ya mpira. Ila tajiri si tunaye, bado yupo na hapa pia ni nyumbani kwake. Ushanielewa. Kama mchezaji kuondoka, hiyo haina tatizo, ni makubaliano tu ya mchezaji pamoja na uongozi uliokuwepo. Kuondoka kwake kama ana wasiwasi na Fredi kuondoka, labda anasema hana wasiwasi, hilo ni jukumu lake yeye. Lakini kama viongozi wameona labda Fredi muda wake kutumikia Simba unatosha, basi haina tatizo kwa upande wangu. Naona mimi naendelea kujipanga na imani mambo atakuwa mazuri. Na mambo atakuwa vizuri mazuri. Yeah. Brother katisha kidogo.
Mimi na kwa sababu Simba bila Yanga hapo hamna upinzani, sawa? Simba bila Yanga hakuna upinzani. Sasa hivi mtu yote hapa wa Yanga au wa Simba, shabiki wa Simba akienda taifa pale, yani anakaa kimashaka mashaka kwamba ile dabi siku hizi dabi imekuwa hamna dabi tena.
Kama zoezi.
Kama mazoezi tu yani kwa Yanga, yani kwamba Simba akienda pale anafanyaje? Anapigwa. Umeona eh? Usajili mimi nasema wa engineer kiukweli hawa mabwana wakubali wasikubali.
Hapo hapo kwa engineer, umesikia issue ya Okra?
Ila haina tatizo. Na mimi atalipwa. Atalipwa.
Kwa nini mmekuwa mna mvutano mvutano sana asilimia kubwa? Yani mchezaji alikuwa Okla, Big Mana, akawa nani yule Kambole pia.
Kambole. Yanga kwanza ni taasisi kubwa, ni timu kubwa. Mimi na imani wachezaji kwa uongozi wa engineer ulivyo, kila mtu pale atapata haki yake. Sawa, lakini kwa mabwana mimi nazidi kuwashauri watake kwamba wasitake. Usajili unaofanya Yanga, sisi uongozi wetu kwanza unatuambia bwana, sisi tunamleta fulani, tunakaa na kuja. Mimi niko Msasani kwa sawa, na akana bwana Mayele anaseni Simba. Kukicha hamna kitu.
Si ndio kama nyewe kipindi kile mnamtaka Chama na saini ila anacheza upande wa pili.
Sasa sisi safari hii mambo yale tumeshaachana nayo. Sisi tumeshayaacha. Sawa. Simba wanakuja hapa kwenye swala usajili, wanamleta Manzoki. Anapiga tai, anakuja, anaondoka. Kwa hiyo Simba si propaganda, waziache. Mimi nasema bado Mo wanazidi kumng'ang'ania Mo, yule ndo anayelostisha Simba.
Kuja hapo hapo kwenye Mo anapolohusisha Simba, wenzenu wameanza ligi bana. NBC wamemkanda mtu goli 3. Hapo kileleni pale anapigwa na upepo.
Mimi nasema hivi, sawa, kila timu itapambana timu zote, lakini mimi ningefurahi sana Simba katika mechi zake 5 kuna timu kutane nazo kabla ya hizi ambao wamepangiwa nao ratiba ya ligi. Sawa. Simba ameanza na hawa Tabora. Tabora United ana mechi 15, sio 10, hii ya 16. Hajashinda mechi yoyote. Ana draw 5. Yule mtu kapangiwa naye. Simba mechi ijayo timu anacheza nayo nadhani ni katimu kadogo dogo. Simba ilikuwa atakiwa kipiga mechi hizi mbili ndogo ndogo tatu. Akutane na Singida Big Star, akutane na Yanga. Simba kama anamtengenezea mazingira kwamba akusanye pointi mapema ili baadaye atakija kibolonga awe yuko juu. Na mimi nakwambia kwa usajili ambao umeufanywa, kama refari watakuwa fair, marefari bwana, hapa ni faulu iende kwa Simba kwa Yanga, Simba watapata tabu. Umeona goli la juzi lile na hawa na ile timu Tabora. Yule fullback wa nani wale wa Tabora alichezewa faulu kabisa, alisukuma kabisa hivi. Sheria mpira mchezaji kushakuwa mbele, anakuja nyuma yako, akikugusa wewe ukaenda chini, ile ni faulu. Lakini ile refari kaiacha, imepigwa cross goli.
Kuna VAR lakini hivyo inaanza kutumika.
Sasa sawa, lakini ya juzi kama vile ingekuwepo alikuwa shaumia tayari. Kwa mimi nasema wamefunga goli pale la ngapi? Yule striker wao yule Mkwala. Aziz Ki alisimama jukwani pale, anakosa goli, Aziz Ki anacheka tu. Bwana kweli huyu professional kweli huyu. Kwa hiyo vitu kama vile yani mimi nasema hawa jamaa wajipange.